Can you imagine, nikawa nadhani huyu mwamba yuko A-Town na anatusikiliza A-Town right now, kumbe yuko Dar es Salaam. Hebu tuambie kwa nini Dar es Salaam right now, kwa asiyefahamu pia.
Kwanza kabisa mimi nilikuja Dar es Salaam kwa sababu ya Access Conference ambayo imeandaliwa na Music in Africa. Kuja kwa sababu kuna expertise wa kwenye industry internationalized, watu wanatokea Nigeria, Ghana na sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana kuja hapa kukutana na watu ambao ni wazoefu na kubadilishana idea kuhusiana na music industry na namna gani ya kugrow, hasa kwa sisi ambao tunaanza na tunataka kutengeneza majina hayo makubwa nini, tuje kibabu kubwa na mambo za management and stuff, vitu kama hivyo.
Safi. Noma sana, safi sana. Unajua Elisha pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya michongo ya utalii kule A-Town Arusha, eh?
Ala, kama huyu rafiki yangu Damian.
Ah, hata Damian pia, eh?
Damian pia naye.
Safi. Safi sana. Bana Elisha, hongera sana kwa upambanaji wako katika sekta ya utalii. Labda pengine utuambie unaionaje biashara ya utalii kiujumla wake na unajiona wapi pia ukizungumzia issue za utalii. Apart from music pia unafanya michongo mingine najua.
Biashara ya utalii ni biashara nzuri sana, na hii ni industry ambayo inakuwa bado. Yaani sisi tunaweza tukaona tuko mbali, lakini bado tuko chini na bado tunao nafasi kubwa ya kufanya zaidi, kwa sababu hii ni sekta ambayo inakuwa zaidi ukilinganisha na nchi zingine, wenzetu wako mbali, lakini sisi tunao potential na tuna maeneo ya kutosha, tuna vivutio vya kutosha huku. Yani kuna hela nyingi sana, yani hata kwa mtu ambaye yuko nje naweza kumwambia ni sehemu ambayo kuna fursa nyingi tukiangalia mbele.
Safi.
Ala, sasa hapo hapo kwenye biashara ya utalii nataka tubaki na nakuuliza ni kama challenge, utalii ama music? Na kama ni music, why? How? Kama ni utalii, how? Why? Just tell us.
Kusema kweli, mimi niliingia kwenye utalii kama kitu cha kunipush kwenye mambo yangu ya mziki au kitu cha kunisaidia nisiwe idle wakati nasubiri attention ya industry. Lakini utalii yani imenisaidia kusogeza maisha, kupiga hatua sehemu moja hadi nyingine, na imenifanya nijikute najiingiza zaidi kwa sababu kuna mambo mengi huko. Na pia hata kimziki kuna wakati inanipush. Kuna saa ilifaa nimpigie mtu simu kumwambia labda nataka kufanya video, nataka kufanya kitu hichi, lakini sasa hivi ni vitu ambavyo naweza kuvitake mwenyewe. Unajua pia kama kijana ni lazima kujitafuta, yani kuwa na kitu cha kufanya. Endapo kimoja hakijakaa vizuri bado, sio kwamba ni mwisho wa mapambano.
Yeah.
Inafaa mtu ujiingize kwenye kitu ambacho kinaweza kukuletea passive income, ukajiandaa vizuri zaidi, ukawa huru ki creative wise, kwa sababu hauna bills nyingi zinazokuja nyuma yako ambazo hauwezi kuzitake care. Kwa hiyo kwangu mimi utalii, napenda mziki, lakini utalii pia nauona ukinipeleka mbele pia kwenye maisha yangu na kimziki.
Yeah. Lakini pia sio mbaya kama ukifanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Inawezekana sana. Elisha, naona kuna sasa hivi kuna brand ya Polepole ya t-shirts na nini. Of course najua A-Town, artist wengi wa A-Town wamekuwa ni artist wa jasiriamali, wamekuwa ni artist ambao wamekuwa pia wakipata mikwanja kupitia ubunifu wa biashara zingine ambazo zinatokana pia na mziki. Nataka nifahamu sasa, hii brand yako ya Polepole ni inatokana na ile ngoma yako ya Polepole ambayo ilitoka kitambo hivi kidogo, na ilikuwaje mpaka ukaamua kuja na brand hiyo? Na of course unalenga nini? Ni biashara tu ama kuna kitu kingine ambacho unataka kukitangaza zaidi?
Polepole ni kama merchandise kwa ajili ya kupush Polepole, lakini pia Polepole ni kitu kinaniwakilisha mimi kama mpanda mlima, kama philosophy ya maisha ni kwamba unajua kuna sisi ambao mambo ya kuenda kwa kufuatana sana, labda umetoka chuo ukapata kazi hapo hapo ukasonga mambo yakaenda.
Okay.
Sisi tumepitia kwenye process. Kwa kwangu mimi Polepole ni hiyo process ambayo mtu unapitia kufikia ndoto zako. Kwa hiyo Polepole kwangu mimi ni brandi ambayo inanihusu mimi, kwa sababu mimi kama mpanda mlima huku ni philosophy yetu ni kwenda polepole, lakini pia mimi kama artist na ngoma yangu ya Polepole. Kwa hiyo Polepole is a way of life. Ukidaka sweta ya Polepole au t-shirt pia unakuwa umemsupport EllishaJames kwa namna zote mbili, yani kama artist na pia kama tour guide. Mara nyingi Polepole najikuta nimeuza kwa watu wanaonishabikia kwenye mziki na pia nimeuza kwa wateja wangu wa mlimani.
Yeah.
Kwa hiyo huku na huku.
Yeah, safi sana.
Ba mimi nimechukua hiyo Polepole.
It's okay.
Umechukua pia eh?
For real?
Mos Mos.
Na mimi nataka nimpe maua yake huu mwamba kabisa, kwa sababu wako na chemistry ya Kwendra pamoja na Das Knowledge. Kwa mtu ambaye asiyefahamu, hivi mna makubaliano yoyote kati yenu nyinyi watu wawili? Maana tangu enzi hizo, enzi za Kings na mpaka sasa hivi still they are together. Hebu tuweke saa katika hili.
Mimi na Dazi tunafanya kazi kama partners. Yani sisi wote tumewekeza nguvu kwenye sehemu moja, tufanye kitu ambacho siku moja kitulipa, kitatulipa sisi katika usawa. Yani sisi ni partners. Hatuwezi kusema kwamba tumefika level ya lebo, lakini ni malengo hayo, lakini kwa sasa tunafanya kama partner.
Safi, safi sana. Elisha, upi mrejesho wa ngoma zako kama Pilika Pilika pamoja na Polepole Sofa? Labda pengine utuambie.
Mrejesho wa Polepole ni mkubwa na bado unaendelea kuwepo. Mtu anaweza kusikia akaona ni ngoma ambayo sio kwamba imeenda hivyo, lakini kwangu mimi inanipa matokeo makubwa sana, kwa sababu kwanza kabisa, yani huko mlimani ukipita kila mahali utasikia Polepole, kila mtu yuko proud nayo, kwa sababu ile jamii ya watu wa mlimani ni watu wengi sana, kwa hiyo wanahitaji kitu cha kuwawakilisha, na Polepole inawakilisha kidesign hiyo. Pilika ni ngoma fulani ya kuwakumbusha watu kwamba EllishaJames alikuwa anachana pia style za hivi, na pia ni chemistry kubwa imetokea pale na Fresh Like Ah.
Yeah.
Kwa hiyo hizi ngoma zote mbili zinafanya poa sana upande.
Safi.
Nimesikia kitu kina Fresh Leka.
Yeah, Pilika Pilika amefanya na Fresh Laka.
Alafu yule mwamba ambaye tulishaikuwa naye kwenye interview eh.
Of course, yeah. Ni featuring hiyo. Bonge moja la ngoma hiyo.
It's okay. Na mimi nataka tuzungumzie lile goma lake la Hauwezi. Unalipata ile goma bwana Bizo Fresh?
Goma lake jipya hilo mwanangu.
Of course it's a new track.
Noma.
Hivi hii idea imebeba nini hasa? So far so good, na ilikuwa inalenga nini? Just tell us.
Hauwezi, kwanza kabisa ni blending au ni mix ya tunakotoka na tunakoenda kwa upande wa sound, kwa sababu tumechanganya sound ya taarabu na drill, ambayo hiyo drill pia ya kwenye Hauwezi sio drill ambayo ni ya Mamtoni. Kwa hiyo ni sound yetu ya Kitanzania tuna develop, tunajitafuta.
Okay.
Lakini pia idea ya Hauwezi ni kwa ajili ya mtu yoyote ambao kuna watu yani wanaona pale ulipo labda umebahatisha, lakini kumbe ni process. Kwa hiyo na hata na hivyo pia watu hawapendi kuona unasogea. Kwa hiyo kitu ambao unaweza kufanya ni kuwaonyesha kwamba hawawezi kukukwamisha. Yeah.
Okay. Safi, safi sana. Elisha, watu wengi wanasema kwamba of course wanakubali kwamba wewe ni mkali, lakini wanadai kwamba kinachokuchelewesha ni kwamba hupati support ya kutosha kutoka kwa watu ambao wako ndani ya industry, kwa maana ya artist wenzako, media houses, DJs na nini, haupati airtime ya kutosha, kwa hiyo promotion yako iko chini sana. Wewe unaongea nini kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wanakisema kuhusiana na hiyo?
Kwa mimi siwezi kujua, lakini kwa mtu anayesikia, kama unaona EllishaJames anastahili, fanya kitu chochote kumsogeza. Yani ni approach, niambie fanya hivi na hivi utasonga.
Yeah.
Ama kama wewe ni mtu wa media, support, piga ngoma.
Okay.
Kama ni mtu wa street, peleka ngoma street. Hivyo tutafika, maana unajua tuna ndoto kubwa, lakini hatujapata nafasi za kwa haraka, lakini tukipeana support tunafika.
Okay.
Mimi Bizo, I just wanna know, hivi mwamba bado ana ukaribu na wale wanaye ambao waliunda kundi la Kings? Alafu sio Kings Music, ladies and gentlemen, in case you don't know.
No, tofauti.
Hii ni Kings nyingine kabisa. Manake nilichapa mara ya kwanza. Kuna mwingine anaweza akadhani labda ni Kings Music.
Of course.
No man. Ile Kings ambayo ilikuwa inawakutanisha kina Saitmo, Motra, The Future pamoja na Raf MC. Still na exist, still mko pamoja ama mna bang bang, mna fanyaje fanyaje, mnakutana kwa namna yoyote ile? Just tell us.
Kings kama Kings bado tunakutana, ingawa mazingira ni magumu ya kukutana kwa sababu kila mtu yuko na jambo lake, unajua na utu uzima.
For real.
Lakini Motra tuna catch up sana, hata
Okay.
No.
siku mbili nyuma, siku tatu tulikuwa pamoja.
Okay.
Tunawasiliana kwenye simu, Saitmo tunakutana, tumekutana kwenye SUA juzi. Rafu MC tulionana sio muda mrefu sana. Kwa hiyo bado tuko in touch, lakini kama kundi ndo hatujaweza kufanya kwa sababu inabidi tukutane wote ndo tufanye kwa pamoja.
Kabisa kabisa.